Haleluya, mtu wa Mungu, nimekujia na title inayosema ya kwamba iga ama jifundishe kwa watu waliofanikisha mambo, wala sio watu waliojikatia tamaa, watu wanaofikiri kwamba duniani wanapita pasipo kufanikisha chochote, watu wanaomsubiri Yesu Kristo aje, ama watu ambao wanaishi kwa kujikinai, watu ambao hawafikirii lolote la kufanikisha hapa duniani, watu waliojikatia tamaa. Title hii nataka nizungumze na wewe kwamba jifundishe, iga kwa watu ambao unahisi walipambana na wakasubutu kutokeza picha ambayo Mungu alikusudia kwa watu. Nitakusomea kitabu hiki Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17 mstari wake ni wa 10 mpaka 11, alafu nitaruka 32. Anasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Naruka 32 anasema, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya yule, kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda na kupigana na Mfilisti huyo. Niishie kwanza hapo. Kulikuwepo jitu fulani ambalo liliitwa Goliati, kwa vile alikuwa na mwili mkubwa, kwa vile alivyojiona yeye ni jemedari wa vita, ameliongoza jeshi la Wafilisti, akawapiga wana wa Israeli kitu kinachoitwa mkwala, akawatishia maisha, na baadaye watu wote wakakata tamaa, wakavunjika moyo, wakasema tunakufa. Na akasema, akayatukana majeshi yote ya Israeli na mfalme akiwemo. Alipotukanwa mfalme ananyamaza, huyo ni Sauli, ananyamaza na Israeli wote wananyamaza. Anatokea Daudi anasema, asizimie moyo kwa ajili ya Mfilisti huyu, mimi nitashuka nipambane naye. Unajua, mtu yeyote ambaye ana wito wa Mungu, mtu yeyote ambaye ana kitu cha kimungu ndani yake, haijalishi upepo duniani unavuma kwa namna gani, mtu huyo bado anakuwepo na tumaini la kusema wengine wote washindwe, mimi tu nimebaki, mimi nimsimamishie Mungu ufalme wake duniani ili uweze kuendelea kufanya kazi. Wahubiri wote wakimbie kwamba duniani ukiongea ukweli hauna na waumini wengi. Aliye na kusudi la Mungu anasema mimi peke yangu, mimi nitabaki niwaambie watu jehanamu ipo kwa ajili ya wanaotenda mabaya. Ama ukiendekeza maisha ya uhuru sana, we jua tu kinachokuja sio chema. Najua leo kwa ajili ya kuogopa, Mfilisti ashapiga kelele, ukihubiri dhambi waamini watakimbia, ukihubiri hivi sijui waamini hawatakuwa wengi. Huyo ni Mfilisti anapiga tu kelele, na ni kweli Israeli wananyamaza, mfalme ananyamaza, lakini mimi nataka nikwambie tuige na tujifunze kwa watu ambao hata ipigwe kelele kiasi gani, hata Mfilisti atukane kiasi gani, baki wewe tu kuwatuliza mioyo watu. Niendelee na kitabu hiki, naruka mpaka 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akampa chepeo ya shaba kichwani, akamvika diria, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Haleluya! Naongea kwa habari ya usijifundishe kwa watu walioshindwa. Wachungaji wengi wameshindwa, Mitume wengi wameshindwa, manabii wengi wanashindwa. Haijalishi unaiga kwa nani, haijalishi unajifunza kwa nani, lakini usiige ama usifuate kwa mtu anayeshindwa. Utamjuaje mtu anashindwa? Sikiliza mpaka maneno yake. Na Marekani, vijana ambao mmepata fursa za kuwa wachungaji, ongereni sana, lakini msiige kwa wachungaji walioshindwa. Baba zetu wengi tumekuja nao huku ni wachungaji, lakini wameshaacha njia. Kwa vijana wote mnaopata fursa ya kuja kuwa wachungaji ama wasimamizi wa watu wa Mungu, nyokeni na Injili kama jinsi ilivyomaanisha. Msiwafuate hawa wazee, wengi wao wameshakufa, wengi wao wameshakufa. Usijifunze ama usichukue vitu ambavyo vilimshinda mtumiaji. Sauli alikuwa na mavazi yake wakati Goliati anawatukana. Kwa nini asiyavae yeye apigane na Mfilisti? Kwa unakuja kuangalia kinachopigana sio wewe una nini, ni unafikiria akili yako imejiseti kwa namna gani ili kudifeti baadhi ya mambo. Sasa nikuombe sana, higa kwa waliofanikiwa, lakini pia higa kwa unaoona kwamba ndani yao wana roho ya kufanikisha vitu, sio kwa wanaojikatia tamaa, sio kwa wanaopaki kanisani wanasubiri kwenda mbinguni. Jifunze na uige kwa watu ambao unaona bado wana nia ya kuokoa, ya kusaidia watu, au ndo ujifunze kwao. Mimi nasubutu, waliopo kwenye background unaoona hapo ni watu ambao najaribu kuwahiga kwa jinsi wanavyofanikisha mengi, na mimi nasubutu kupita kwenye njia zao. Ni kweli sitaweza kufuata kila kitu wanachofanya, lakini kwa kile Mungu alichonipa na machache pia ambayo nayaona kwenye maisha yao, bado naendelea kuiga. Kwa hiyo iga kwa waliofanikisha, usiige kwa wazee wetu walioshindwa, usiige kwa manabii walioshindwa, manabii 400 wa Ahabu, usiige kwa hao, iga kwa waliofanikisha vitu, iga kwa walio na nia ya kufanikisha vitu duniani hapa. Kristo asimame nawe. Amen.